Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na bwana, nimekutana na Shetani Yanga, naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kujishuhudia na kuyasikiliza yote ambayo yanazungumzwa leo na uongozi wa Young Africa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Shetani, kwema ndugu yangu?
Sio kwema.
Mbona kinyonge?
Unajua kanuni ya mpira, kanuni ya kwanza ya mpira ni furaha. Ndo kanuni ya kwanza. Sisi wana Yanga furaha tunaipata. Ni kufurahisha nyoyo za watu. Yanga inafanya vizuri kila kona. Wachezaji wakubwa Yanga wamesajiliwa na injinia. Kila kitu tunacho. Sasa kinatokea kikirusi virus, sio imetokea wapi?
Ndio unalia, mbona kama una machozi?
Huyu hiki ni kirusi, hii ni virus nuksi. Inakuja kuleta mambo ya kijinga. Kwa Waislamu tusema audhu billahi minashaitani rajimu, ashindwe na legee huyu mzee.
Hiyo dua hiyo.
Hiyo ni dua, namwombea mabaya. Ndugu waandishi wa habari, injinia tukija kumkoswa Yanga, injinia tukija kumkoswa, hebu tumwombee mazuri, tuombe ikoseishe.
Shetani unalia, unalia, naona machozi, naona machozi kwa mbali.
Mimi injinia aliyoyafanya ni makubwa. Tumefika, tumeenda klabu bingwa, tumeenda mpaka shirikishi, anatuonesha Yanga imekuwa kama Barcelona. Yani watu sasa hivi, yani injinia tumewekeza. Sasa kinatokea hili virus hili limzee, sio limetokea wapi? Linaongea ongea, sio ikafanya nini? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba hata huyu mzee paralyze hata mikono. Haki ya Mungu, mimi naumia. Injinia kafanya makubwa, injinia kashika roho za wana Yanga. Anafanya makubwa, tunamwona Aziz Ki. Aziz Ki asingekuwa injinia angeondoka, alienda mpaka kwa mama yake anambembeleza. Injinia karudi. Ndugu mwandishi wa habari, mfano kama wewe umeolewa na mwanaume wako, anakupa kila kitu, unakula, unashiba kila kitu. Anaweza akatokea mwanaume akakwambia toka hapo. Sisi Yanga tunashiba, pira tunalo, kila kitu, makombe yote, kila kitu. Nataka niongee ukweli. Unajua washabiki wa Simba, kikosi cha Simba pasi nzuri hawana. Injinia kumchukua Chama akamleta, akamtoa Simba akamleta kule, wameharibika. Kwa hiyo nitakuwa huyu katumwa, hili ni virus tena, tumeshapata mdudu.
Unamwombea afanye nini?
Na unasema hivi ataweza injinia anakaa pale na atoki, na injinia kaletwa na Mungu aje akaiongoze Yanga.
Young Africa.
Hii kaletwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unamwombea hata huyu Magoma hapa paralyze sasa hivi.
Nasema hivi kwa dua zangu mimi binafsi, Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi, injinia anayoyafanya mazuri, uliomtuma akayatekeleza, anaiongoza Yanga vizuri, tunaona mazuri, pesa tunazo, kila kitu. Hii virus hii virus, huu mdudu aliyokuja, hii laana hii. Wallahi wa billahi, naona huu mzee Mangoma aparalyze hata mikono, kesho mdomo upinde, hata mguu paralyze mzee Mangoma. Ashindwe na legee kwa jina la Yesu Kristo.
Twende baba, twende baba.
Ashindwe na legee kwa jina la Yesu Kristo.
Ashindwe, sio la Yesu, la Mtume Muhammad sallallahu
Yani ashindwe. Hey, anataka nini?
Unahisi hii migogoro ambayo pengine imeanza hivi karibuni inaleta tafsiri gani ndani ya klabu ya Young Africa ikiwa mna mipango mikubwa zaidi ya kufanya?
alaihi wasallam.
Ina sifa zote. Sifa za wachezaji wakubwa inazo. Tukiangalia klabu bingwa sisi tumempiga Mamelodi, yani sitaki kuiongea lakini tumeshinda.
Baba twende baba.
Tumeenda shirikishi mwaka jana, tumebeba vikombe vyote. Sasa hao makoro, unajua kuna vitu hivi vitatu.
Si makoro.
Kuna mtu ambao ni mzima hajaumwa, kuna mtu ambao yuko mochwari na kuna mtu ambao yuko maututi. Sasa sisi Yanga ndo mtu mzima sasa, ndo kama mimi. Kuna mtu ambao yuko maututi ndo Simba, ndo nani Azam.
Baba ongea.
Kuna aliyokufa ndo Simba namba 3. Kwa hiyo wanajiona sisi tumekuwa namba 3. Baada ya kumchukua Chota Chama akampeleka pale, wakaangalia sasa tupitie wapi? Hao watakuwa wanapita pita hivyo, wanamtuma huyu mzee, wanampa nani? Sasa hii mdudu hii virus kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kumbe Chama kumchukua nyinyi kutoka Simba.
Huyu Chama amewauma, tumemchukua yule. Yule alikuwa mchezaji. Huyu alikuwa mchezaji na atawafunga tarehe 8. He Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi.
Naomba utusaidie baba.
Unapiga dua. Unapiga goti kabisa.
He Mwenyezi Mungu napiga mpaka magoti.
Piga goti baba.
He ya Rabbi.
Tunaomba baba la Chama baba.
Ya Rabbi. Naomba ili swala hili liishe. Injinia akae Yanga. Akae pale pale. Naomba huyu mdudu virus mzee Mangoma.
Tumuombe baba kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu naomba paralyze mguu na mikono kabisa. Yani asifa paralyze hivyo Mungu wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tuendelee baba.
Yanga inavyofanya vizuri mzee eti anajifanya oh, mimi ni mwana Yanga. Dada, Yanga inavyofanya vizuri hivi kabisa unaweza kuona kitu chako kizuri afu bado ukaleta nani mdomo.
Mwana Yanga yu.
Dada, huyu mzee huyu.
Dada, mimi naomba niongee neno hili.
Huyu mzee huyu, huyu mzee huyu, huyu mzee Mangoma huyu. We mzee, we mzee.
Una mind?
Wewe wewe
Huyu mzee huyu, huyu mzee huyu.
Umemind vibaya.
wewe wewe, tutakuchinja wewe.
Baka dada, huyu mzee huyu. Wallahi wa billahi, na hapa kwa jina la Mungu. Na namwapia tena, aenda akateue kauli yake.
Tutakuchinja kama ngamia.
Kauli moja sasa kwa watani wenu wenyewe wanasema wanapenda hii hali ambayo nyinyi mnapitia, maana ndio kitu ambacho wao waliwahi kuhisi katika migogoro yao.
Simba wana miaka 3 hawana furaha, makombe yote tumebeba. Kwa hiyo ni furaha yao leo, lakini furaha inaisha saa 10.
Na waliosajilia ni vilema vyote.
Mambo yote yanaisha leo. Rais wa Yanga ni engineer, tuna uongozi, tuna GSM, hawa ndio wenye Yanga yao na wametumwa na Mungu. Mungu ndo anamlinda engineer, ndo kamtuma Yanga na atoki mpaka kiyama. Simba mpaka hajachukua ubingwa miaka 10 inayopita.
Mpaka lini? Mpaka lini?
Mpaka aje achukue
Atoki mpaka lini?
Nasema hivi mpaka engineer afikishe miaka 100.
ubingwa miaka 10.
Simba mpaka achukue ubingwa humu ndani miaka 100 ipite, achukui yani, na tunabeba. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga, hii ndo Yanga dada.
Mimi nachukia hata kaaka
Sawa shetani.
Nataka niseme hivi, na tarehe 8 huyu mtani akiingiza kikosi anabomolewa goli 7.
karangi, nataka tukachane kwenye.
Tunamfunga.
Hasira zenu ndo mnapoenda kuzimaliza huko.
Na tunambomoa.
Tunampumulia.
Na nakwambia hivi, leo hapa hatutoki mpaka kieleweke.